Fika baba akanitoa, alivyonitoa akasema sasa hivi alinifungia ndani mama, baba akaenda huko kumtafuta Ngaiba, mama akaja akavunja kufuli nikapita nikakimbia kwenda kwa mjomba.
Ujasiri wa wasichana hawa kusema hapana kwa vitendo vya ukeketaji unatokana na elimu ambayo wamekuwa wakiipata kutoka kwa wadau wanaopinga ukeketaji.
Kulingana na mazingira halisi, tukaona kwamba kumbe ni vema tupate kituo cha nyumba salama kwa ajili ya kuwahifadhi wasichana hao. Hii ni baada ya elimu ile kutolewa katika jamii, hasa tukiwalenga watoto wetu wa kike na wavulana juu ya athari za ukeketaji.
Licha ya serikali kuweka sheria za kukataza vitendo hivyo, bado lipo kundi na baadhi ya wazee wa mila ambao wamekuwa waking'ang'ania mila hiyo kwa lengo la kujinufaisha.
Kwa hiyo kuna watu wana dhiki ya kula nyama, mwaka mzima hajala nyama, halimi afanye nini? Aona msimu wake wa kula nyama ni wakati wa ukeketaji. Anahimiza na shabikia na kuwapa wenzake lawama, kuwabebesha wazazi wenye mwamko, kuwapa mzigo kwamba usipokeketa tutakutenga.
Pamoja na kubainika kuwa vitendo vya ukeketaji vimekuwa vikiwanufaisha wazee wa mila, kundi la wasichana hao wadogo waliokimbia vitendo hivyo wanayo changamoto ya maisha yao ya baadaye, huku hofu yao kubwa ikiwa mahusiano na wazazi wao.
Na ninyi watoto, mimi nasema mwapende sana wazazi wenu na mwaheshimuni sana na mwatii katika mambo yanayomtukuza Mungu, ila yale ambayo hayamtukuzi Mungu kama ukeketaji huo, hayo ni uvunjifu wa sheria, mnakataa kama mlivyokataa.
Ambao wamefika hapa nani kituo salama, tumewaelimisha kabisa kwamba mtaenda nyumbani. Kama wewe ni mwanafunzi utaenda shule. Endapo mzazi atakataa kukusomesha na ana uwezo, uje kituoni, sisi tutampeleka mahakamani kwa kosa la kushindwa kumpeleka mtoto kwa kuendelea na elimu sababu ya labda kisasi cha kutokeketwa.
Kwa kawaida tukio la tohara kwa vijana wa kiume wa jamii ya Kikurya huanza rasmi tarehe 1 Disemba katika mwaka unaogawanyika kwa mbili, na lile la ukeketaji kwa vijana wa kike hufanyika siku 4 baadaye, ambapo zoezi hilo huendelea mpaka Disemba 31. Magesa Magesa, Star TV, Serengeti, Mara.
Naam, bila shaka ni hatua kubwa hiyo kwa wasichana hao kukimbilia katika nyumba salama. Tuangazie sekta ya elimu.